Angalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Na chapter ya tugwaragwara kama kawaida kupitia chama la wana Double XL, Big Up Yourself Monday, naifunga na hitmaker wasielewi, namzungumzia binamu Uncle FA, Mwana FA, the mastermind himself. Amefunguka kuwa wasanii wachanga wanacha kujifunza kupitia Darassa. Darassa huyu huyu ambaye mwaka jana kwake ulikuwa ni mwaka mzuri kutokana na mafanikio ya ngoma yake ya muziki ambayo mpaka sasa hivi kupitia mtandao wa YouTube ina views zaidi ya milioni 10 na moko. Rekodi ambayo ni ngumu sana kufikiwa kwa msanii wa hip hop Bongo Tanzania. So, Mwana FA anasema kuna cha kujifunza kupitia Darassa. Sasa kama vipi, pata Darassa kupitia 255.
Nafikiri kitu cha kwanza ambacho msanii anatakiwa kukifanya ni kuweka moyo wake kwenye hii kitu. Mimi nishawahi kuwa na wakati mgumu kabisa kwenye mziki na nikafikiri kwamba bana, mziki wenyewe nataka kuacha nifanye shughuli zangu nyingine. Bahati nzuri mimi na backup kabisa, yani ningeweza kutoa vyeti vyangu nikaendelea na shughuli zangu nyingine fresh tu. Na backup na connections nyingi. Yani mimi nikitaka kuanza kazi naanza wiki ijayo tu, ni kama nataka kwenda kazini saa 2 mpaka saa 11. Yani wala sio swala la nani la kujiuliza. Lakini sasa unahisi kuna story kama za kina mtu aliwahi kuwa rais wa Marekani Richard Nixon, jinsi alivyokwama kwenye maisha yake mpaka akafikia hapo alipofika na kuweka historia. Hazikuwa rahisi hivyo. Na pia unajikumbusha kwamba hata ukienda kazini hamna mahali popote ambapo utaenda kutakuwa dunia ikawa smooth hivi kama ya mjomba wako. Haiwezekani. Yani ni lazima matatizo yanakuja, matatizo yanaondoka, na ndio wanaume wenyewe kupambana nayo. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba msanii mchanga anatakiwa kuweka moyo wake kwenye kitu na asi give up. Moja ya mifano yangu halisi kabisa ya watu ambao walifanikiwa baada ya muda mrefu na ambaye kama angekuwa na moyo legelege angeacha mziki alikuwa Darassa. Darassa tumefanya naye muda mrefu. AY the other day alikuwa ananikumbusha bana, huyu nani ushakutana naye kwa Marehemu Complex, umkumbuki? Alikuwa kwa Marehemu Complex, hata jina alipewa na Marehemu Complex huyu. Nahisi yani hivyo stories za namna hiyo. Sasa Complex alikufa mwaka 2005 ukumbuke. Sasa maana yake tumekutana 2005 ama kabla ya hapo 2004 maybe. Darassa kakiki mwaka gani? 2016 kuja 17. Kwa hiyo kulikuwa na 11 years ambazo alikuwa anahangaika. Watu hata hawampi attention anayostahili. Mimi siku moja nimeenda South Africa kwa washikaji zangu, kwenda kwa Kinariki na Marehemu Rama, wakapiga wimbo wa Darassa kama utanipenda. Ilibidi nimtext Darassa. Mimi najuana naye, yani we are friends hivyo kwa muda mrefu, kwa sababu mdogo ambaye anajua limits zake, hana noma na mtu nini. Kwa nikamtext bana, maininja wangu wanapenda nani yako, angalia bwana wanabang hivi. Yani kwenye party hivi jamaa wamebang ngoma yake South Africa. Wakati mziki haijalia, imenishangaza kinoma kwamba jamaa hivi wanamjua Darassa, wanagonga ngoma ya Darassa kwenye party zao. Kwa hiyo ikawa kama kuna dalili hivi, na nilirekodi nimtumie kwa sababu nilikuwa nataka kumpa moyo. Najua ilivyo ngumu kama unaona kama nastahili kusikika, nastahili kupewa heshima zaidi ninayopewa na huipati. Sijui kama unajua. Kwa hiyo huo ni mfano bora kabisa kwamba bana, kama unaanza mziki, kama ni msanii mchanga na you mean business, ujue kabisa kutakuwa na milima, mabonde na vitu vingi katikati, miba, sijui nini nini, lakini vyote unatakiwa ujikaze. Kama kweli moyo wako uko kwenye hiki kitu, usikate tamaa, uende nayo mpaka mwisho mziki utakapokupeleka.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.